Karibu katika chaneli yetu ya JWS Clinic. Ninaitwa Dr. Jimmy na leo nitaongelea vipimo ambavyo vinatumika kugundua vidonda vya tumbo. Watu wengi wamekuwa wakituuliza kwamba ni vipimo gani ambavyo vinatumika kugundua vidonda vya tumbo. Hapa ni baadhi ya vipimo ambavyo vinatumika hospitalini kugundua vidonda vya tumbo. Na kipimo cha kwanza ambacho kinatumika, inaweza ikatumika endoscope. Endoscope ni kipimo ambacho huwa kinadumbukizwa tumboni kwa kupitia mdomoni na kinakuwa kina kamera. Lengo la ile kamera ni kwenda kuangalia kama kweli kwenye kuta za tumbo kuna vidonda. Lakini kipimo kingine ni biopsy. Biopsy huwa inaenda kwenye vile vidonda ambayo ina uhusiano moja kwa moja na endoscope, inaenda kwenye vidonda, inachukua tishu kidogo ya kwenye kidonda ili kuangalia je, vidonda vya tumbo vilivyopo vimesababishwa na H. Pylori au ni dalili nyingine ya saratani. Lakini kipimo kingine tunasema ni kipimo cha mkojo ambacho tunasema ni stool tests. Ni kipimo ambacho kinatumika kupima H. Pylori ndani ya mwili wetu, lakini pia kuangalia kama kwenye mkojo inatoka damdamu ambazo zinaweza zikadetect kuwepo kwa H. Pylori au la. Lakini kipimo kingine ambacho kinaweza kitumika kugundua kama una vidonda vya tumbo ni kipimo cha damu. Kipimo cha damu huwa tunachukua sampuli ya damu ili kuangalia kama kuna vidonda vya tumbo au kuna vidonda vya tumbo au kuna changamoto nyingine ambayo ipo ndani ya mwili wako. Kwa hiyo ni kipimo cha damu, wengi wanakutana nacho. Lakini kingine tunaita ni Urease Breath. Urease Breath hiki ni kipimo ambacho kinatumika kwa njia ya hewa. Ina maana kina detect hapa mdomoni hewa ile unayokuwa inatoka. Hiki kinaweza pia kikatumika kugundua kama wewe una vidonda vya tumbo au la. Lakini nyingine tunasema ni vipimo ambavyo vinajulikana, ambapo tunajua ni ultrasound na x-ray ya tumbo. Ina maana moja kwa moja huwa inaenda kuangalia tumboni kama kuna H. Pylori au kuna sababu nyingine ambayo imepelekea vidonda vya tumbo. Na kama ni mara ya kwanza kufuatilia chaneli yetu, basi usisahau subscribe ili kupata dondoo za kiafya tunazotuma kila siku. Karibu na Mungu akubariki.